Nipo kabuli moja maeneo ya Posta, nimekuja kukutana na Dosa Traore, kuja kuongelea kitu ambacho kiliendelea jana. TFF waliwaita Yanga kwamba wanahitaji wakae mezani walete barua yao hiyo ambao wanasema wanadaiwa. Aliweza kutekeleza, sio wao. Andrea Mtime akaja pale lakini akaachia barua mezani na kuondoka bila kujibu chochote. Maneno akawa mengi, oh, labda Kiingereza labda nini, lakini tukamwona afisa habari wa TFF Kli la Ndimbo akizungumza akisema Yanga wameacha barua na kuondoka. Tumewauliza hawajibu chochote. Sasa hii ikazua taharuki kweli kweli, huenda ikawaruga, ndio maana wakashindwa kuelewana. Tuanzie hapa Dosa, kabla ya barua ya Yanga kuwajibu TFF kwamba hawatahudhuria sehemu yoyote. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu uhai amenipa. Lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu afya ameendelea kunipa tena.
Ndio.
Ni jambo la kushukuru, na pia niwaombe sana ndugu zangu wa Bipo TV, Soni TV, kuambia watu wako, watazamaji wako waendelee sana kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa na Mwenyezi Mungu huyo huyo ndio mwenye kuchukua.
Ndio.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Suratul Mulk mapema kabisa, nikupe hiyo.
Twende she. Mimi sinajua unapotaka kudondokea.
Hivyo vitu vimo.
Ndio she.
Asema Mwenyezi Mungu alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Maona Mwenyezi Mungu anavyosema, yeye Mwenyezi Mungu kabla kutupa uhai kwanza alitufanya sisi kuwa wafu, kisha akatupa uhai, tutakufa tena na mwisho tutarejea kwake. Kwa hiyo niombe watazamaji wako wa Bipo na Soni TV, hususan wale wenye imani ya Kiislamu, waendelee sana kumtegemea Mwenyezi Mungu, na wale ambao pia sio wa imani wa Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu na Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie sana kumtegemea yeye na tutarajie makubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Bipo TV, nchi imechangamka, vita ni vikubwa.
Ndio. Watu washasahau kama wana uchaguzi.
Tumesahau slogani zote kwamba Oktoba tunatiki, kwamba no reform no election.
Sio mchezo.
Hatari sana, lakini yote inaletwa kwa sababu tunaishi sana kijamaa Tanzania.
Ndio.
Basi mfumo wa kijamaa ndio unaotufikisha hapa leo tulipo.
Mfumo wa kijamaa. Ndio.
Leo nakuja kukuta taasisi kubwa kama ya Yanga, taasisi kubwa kama ya TFF wanalipana pesa bila maandishi.
Huyu anaandika la kwake, huyu anaandika la kwake.
Leo taasisi kubwa kama ya Yanga, taasisi kubwa kama ya TFF wanatuniana misuli, nani mkubwa nani mdogo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Malezi hayo.
Ni malezi, ujamaa ndio ulotufikisha hapa, kwa sababu tangu mwanzo kama tungelikuwa tunaishi kwenye misingi ya sheria na kanuni tusingefika hapa leo. Tangu mwanzo kama tungekuwa tunaishi katika misingi ya kanuni na sheria tusingefika hapa.
Mbele mifumo inabana.
Si ndio ujamaa?
Na busara na hekima.
Ndio ujamaa. Kwa sababu wewe jiulize, mifumo inabana. Wakati anachaguliwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, kiongozi wa timu gani hajakuwepo? Nani hajakuwepo? Kiongozi wa Namungo hajakuwepo?
Hatujapata taarifa.
Wa Coast hajakuwepo?
Hatujapata taarifa hii. Hatujui nani alihudhuria nani hajahudhuria. Sisi tunajua kikao kilifanyika.
Wote. Yaani ulizie mkutano ule unapofanyika kile kikao, viongozi wote wa timu 16 za ligi kuu wote wanashiriki. Si ndio? Na wao ndio wana nafasi ya kumchagua mwenyekiti wa bodi. Na wao ndio wenye nafasi ya kutengeneza mipango kazi ya uendeshaji wa ligi. Kwa sababu mimi naamini hawaitwi pale kwa sababu wakwenda kumwambia wewe Mguto una deserve kwa mwenyekiti wa nini? Wa bodi. No. Wanakwenda pale by discussion. Jamani, tunataka kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Mnasemaje?
Wagombea ni hawa.
Wagombea ni hao. Je, nani anafaa? Ah, bwana Steve Mguto anafaa. Sijui mnaona vizuri?
Ndio.
Lakini sasa sisi tunakuja kuamka, mambo yako too late kabisa. Leo ndugu zangu wa Bipo, Mmemsikia jana afisa habari Ally Kamwe anasema tunataka malipo yetu tena yalipwe kwa risiti za EFD mashine. Si umeona vizuri?
Anataka
Malipo yalipwe, lakini pia waandikiwe na risiti za EFD mashine.
kwamba mzigo umeingia.
Kuna magumashi mingi yanafanyika. Mingi sana. Lakini yote kwa sababu tumechaguana kishikaji. Na mimi nikwambie Bipo, kuna watu wako Yanga pale wanafanya kazi kishikaji. Kuna watu hapo Simba kwa sababu ya ushikaji. Lakini pia kuna watu hapo ndani ya shirikisho la soka kishikaji, kiundugu, kijamaa.
Wewe njoo kaa pale. Ndio.
Watu watumii taaluma hapa wengi. Mpaka ndani ya timu, kila siku nasema mpaka ndani ya hizi timu zetu, kama baba yako hajacheza Yanga na Simba uta struggle sana sana mpaka unafikia pale. Eza agent ana mahusiano mazuri ya Yanga na Simba, ndio utafika pale kucheza, unless uchezi.
Hata unajua vipi?
Hata wewe unajua vipi brother, kuna watu wanajua kweli kweli boli hawapo. Unajiuliza Bipo, Yanga leo anasema anawadai TFF pesa za miaka mitatu. Pesa za miaka, yani miaka mitatu, maana yake Yanga hajalipwa pesa kwa wao madai yalivyo.
Mita.
Lakini ukija huku TFF wanakuambia sisi tumewalipa na wao ndo tunawadai. Hivi tunajiuliza kama tungelikuwa tuna signing treaties tungekuwa na haya mambo?
Watu wangeposti tu.
Tungeposti.
Mambo yangeisha.
Hey, yani jambo ni simple kabisa jamani. Ah bwana, sisi tunawadai mikataba hii. Unauliza Yanga mwaka wa kwanza alikuwa kwa wapi? Hawajalipwa. Unauliza Yanga tena mwaka wa pili walikuwepo wapi mpaka wasilipwe?
Watatu.
Mwaka wa tatu mlikuwa wapi mpaka msilipwe?
Inakuwaje wanne?
Hivi kweli? Eti leo vilabu vyote vilivyoshiriki ligi ya CRDB Bank hawajui wanalipwa pesa shilingi ngapi.
Sio mchezo.
Leo hii nimemsikia watu wanatoa ufafanuzi kuhusiana na hilo milioni 200 na milioni 50. Kwamba mwanzo Azam alikuwa analipa milioni 50. Lakini huku kuna scenario kwamba zinatoka milioni 200 kutoka CRDB Benki
200, 255.
255, si ndio?
Mgawanyo mgawanyo, mwisho wa siku inarudi pale pale kwenye 50.
Lakini hii yote kwa sababu vilabu vyote vilivyoshiriki kombe la Federation hakuna hata mmoja anayejua kwamba mshindi anachukua shilingi ngapi. Kaangalia barua hizi ziko wazi zinaonyesha.
Wanapanga TFF, wanampa shilingi ngapi mtu huyo mshindi?
Yaani TFF anahozi mashindano kupitia agent fulani, mfano CRDB Bank, si ndio?
Ndio.
Kama CRDB Bank ametoa 200, TFF anakuambia chukua 100, chukua 50.
200 na 205 zote anakwambia zinatumika kwenye uendeshaji.
Kuna mwaka alishai kusema hizi pesa za washindi, hizi pesa za wafadhili tunazipeleka kwenye miradi. Rais wa shirikisho. Lakini hii yote ni kwa sababu tumeishi kijamaa.
Wewe unataka kuniambiaje hapo? Maana umesema pesa zinaenda kwenye miradi.
Ndiyo kauli ya nani ya Wallace Karia kipindi cha nyuma. Alisema hizi pesa tunazozipata kwa ajili ya kuozi mashindano tunapeleka kwenye miradi. Mpira wetu una giza. Mpira wetu una ubabaifu. Mpira wetu unanuka rushwa.
Rushwa nyingi.
Yaani leo wachambuzi hawazungumzi tena mambo ya mpira wa miguu. Wanazungumza kuhusiana
Yanga na bodi ya ligi na TFF.
stori zote zimezimwa sasa hivi, ni Yanga na bodi ya ligi. Ni Yanga na TFF. Lakini kama tungeendesha mambo yetu kisomi, Kama tungeendesha mambo yetu kisheria na kanuni, leo tusingefika hapa Bipo.
Kweli.
Ushikaji ndio umetufikisha hapa. Na hili jambo wakisema walimalize kisheria na kanuni, mpira utafungiwa Bongo.
Hizo haya mashindano yatakuwepo.
Yapi?
Hayo tunabidi sisi.
Mashindano hawezi kuendelea tena kwa sababu Yanga anasema hawezi kucheza fainali mpaka alipo hela zake zote. Na huku TFF wao wanasema sisi tumeshawalipa, lakini sisi ndo tunawadai. Na jana maafisa habari wa shirikisho anakwenda mbali anasema tumewaita Yanga tuletee barua na mtu wao wa fedha, si ndio? Yanga alikwenda jana CEO, lakini walivyofika pale waliweka barua na kuondoka.
Ndio.
Ushajua masharti ya mganga. Bwana nenda katupe nazi njia panda, lakini usiangalie nyuma.
Nyuma. Ndio hicho kifanya sio.
Yale masharti ya mganga, bwana nenda peleke hizi barua.
Amefika pale anakuambia anataka maswali mawili tu kwa waandishi wa habari. Kajibu la kwanza na la pili, upo ndani ya gari anatembea. Sio mchezo jana ile.
Sasa unajiuliza Yanga nao waulize inakuwaje kama hizi habari zinavyosemekana kwamba mnaambiana madeni yenu mlipane kwa staili hii. Kazi ya mhasibu wa Yanga iko wapi?
Hii inaweza kutia mashaka kidogo kwenye wachezaji pia.
Hili sio kwamba litaharibu tu kwenye nani, kwenye TFF na mpaka wachezaji watakuwa na mashaka kuhusiana na mpira wetu. Ligi yetu imepanda, watu wamepambana mpaka imefika hapa, viongozi wa vilabu, viongozi wa shirikisho, lakini kuna mambo ya hovyo yamefanyika,
Ndio.
si ndio?
Kweli.
Mpaka leo tumefika hapa. Sasa kesho jiulize, edha Namungo Eze Ihefu nataka mchezaji kutoka Afrika Magharibi, akisikia hizi tetesi anakuja?
Zito hizi. Na Miki Jeyala kasha posti.
Miki anasemaje?
Sitofahamu ya dabi bado haijakuwa kama ni tarehe 15 au vipi.
Kwani TFF wamesemaje kuhusiana na dabi?
Tarehe 15 si fresh.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 12.
12. Hakuna taarifa yote iliyotoka. Bodi ya ligi haijatoa taarifa yote.
Siku tatu. Labda tuwasikilizie leo.
Kwa hiyo tuamini kwamba mechi ipo.
Sijajua kwa sababu jana afisa habari hajazungumzia kama mechi.
Ngoja wewe Bipo unatamani nini?
Mimi sijajua hapa.
Nimesema unatamani nini? Sio unataka nini? Unatamani nini?
Mimi chochote kinachotokea sawa, mimi ni mwanahabari.
Sasa usisemi kwamba chochote kinachotokea. Ikitokea vita sawa.
Vita ya kisiasa.
Vitokea vita.
Siasa ya mpira. Mimi naona
Brother, mimi ninachoomba. Na mimi nakesha kila siku naomba baada ya swala tu. Naomba ewe Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mechi. Ewe Mwenyezi Mungu namwambia kila siku Simba peleke timu tarehe 15. Yanga endelee kugoma, alafu TFF na bodi ya ligi wapeleke waamuzi wao.
Na taarifa nimepenyezewa hapa. Bodi ya ligi imemposti Pacome, unampa asilimia ngapi kwenye mchezo wa tarehe 15?
Hiyo ni kaunti rasmi ya bodi ya ligi? Sio kweli bwana. Hawezi kufanya hivyo.
Si ligi kuu.
Akaunti rasmi kabisa bodi ya ligi.
Ndio ligi kuu.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Sony TV na Bipo TV, mambo haya yamefika hapa kwa sababu ya ushikaji.
Okay.
No question. Kwa sababu tu ya ushikaji. Sababu tungekuwa tunatumia sheria, kanuni, tusingefika leo hapa na mechi ingekuwa imeshachezwa.
Ina maana kwa mantiki hii inaonekana kabisa tarehe 15 mechi hamna.
Mechi mimi nataka isiwepo.
Okay.
Na kama ingekuwa mechi ipo, bodi ya ligi ingekuwa ishatangaza muamuzi.
Okay.
Na kama ingekuwa mechi ipo, Yanga ingekuwa ishatangaza viingilio. Tungeshajua uwanja unafanyika wapi. Bado siku tatu ya hivi vitu vyote havijajulikana. Wewe ushawahi kuona mechi ya Yanga na Simba inakatwa tiketi siku moja?
Nice. Labda itakuwa hii ndio tunaweka historia, usikute. Bwana yetu imekubali, huyu kang'oka, huyu kang'oka. Wanakaimu wao kwa muda.
Wao wakaimu kwa muda.
Utasikia tunawakaimu kwa muda. Ili swala hili lipite, baada hapo tuanze mchakato mpya.
Sasa nani mwenye paswa kukaimu kwa muda?
Sijajua sasa.
Kwa sababu si rais si upo, rais si anaweza akasema hawa hapa takaimo kwa muda, eh?
Bipo nisikilize. Wakati mchakato huu umeanza wa dabi kuvunjika, Yanga tuliimba tuna imani na bodi ya ligi.
Kweli.
Yanga tuliimba tuna imani na Steve Mguto. Si ndio?
Ndio.
Bipo, mimi nakuuliza, matakwa manne ya Yanga si uliyaona?
Nimeona.
Eh? Mguto akaguswa?
Mguto naona kama hajaguswa.
Kwa nini Mguto hajaguswa? Kwa nini Kidao, kwa nini asiwe Mguto?
Sijajua wewe. Kwa nini wamemgusa Kidao?
Kwa nini Kasongo, kwa nini asiwe Mguto? Na mimi Bipo nikupenyezeza ndani, baada ya utafiti wangu niliofanya wa kina, nimegundua kwamba Steve Mguto ni Yanga lialia. Haki ya Mungu vile.
Unasema?
Kwenye utafiti wangu wa kina kabisa nimegundua mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Yanga lialia.
Sasa walipomwambia achomoke hapa juzi kati au zile zilikuwa zinazushwa.
Kaka baba anamfukuza mwanae. Na mimi niliwahi kusikia Mguto ndio aliyekuwa mwenyekiti pekee wa Coast afu kuwa mwanachama wa Yanga. Haki ya Mungu vile.
Unasema?
Hiyo una mdogo wangu.
Hii mpya.
Chukua hiyo.
Dosa unasema Mguto?
Mguto ndiye aliyekuwa mwenyekiti pekee wa Coast alafu kuwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
Ina maana Coast nzima ile Simba.
Alafu Mguto Yanga. Na ndio maana Coast sasa ndo nimepata jana, ndo nimepata ufumbuzi, ndio maana Coast waliimba hawamtaki Mguto.
Wewe siku tunajua.